Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana Nguliwe na ubarikiwe.
Jinsi ya kuharibu madhabahu saba zinazotumika kubadili hatima za watu waliobarikiwa.
Amen. Yes.
Jinsi ya kuharibu madhabahu saba zinazotumika kubadili hatima za watu waliobarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atukuzwe sana.
Amina sana.
Andiko letu la msingi litakuwa ni kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4 kuruka kwenda wa 14 na wa 23. Naomba tusome.
Kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ninasoma kwa jina lake Yesu. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba,
Ndiyo. Nijengee hapa madhabahu saba,
ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba
uniandalie na ng'ombe waume saba nao kondoo waume saba.
na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Ndiyo. Ndiyo.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Ndiyo.
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalo nionyesha nitakwambia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mstari wa 4.
Ndiyo.
Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 14. Akamchukua mpaka shamba la Sofimu hata kilele cha Pisga, akajenga madhabahu saba, akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Ndiyo. Ndiyo. Kila madhabahu moja kati ya madhabahu zote saba zilikuwa na sadaka.
Yes. Amen.
Na sadaka hii ilikuwa ni ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja.
Yes.
Kwa kila madhabahu moja.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 25.
23.
23. Nasoma kwa jina lake Yesu.
Ndio.
23, 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Ndio.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Ndio.
Yes.
Balaam ni nani?
Amen. Yes.
Yoshua sura ile ya 13 na mstari wa 22.
Kitabu cha Yoshua sura ya 13 mstari wa 22, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi.
Ndio. Balaam ni nani?
Ni mchawi.
Ni mchawi. Na Balaam huyu anatumwa na Balaki kwenda kuwalaani wana wa Israeli.
Hapo. Yes. Amen. Yes. Amina.
Na laana hiyo ni kuwafanya wawe dhaifu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Wakose uwezo wa kuzalisha, uwezo wa kukabiliana na Wamoabi.
Yes. Amen.
Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 22 na mstari wa 6 na kuruka kwenda 11 na kuruka 17.
Kitabu cha Hesabu
Tusome.
Kitabu cha Hesabu sura 22 na mstari wake wa 6, ninasoma kwa jina lake Yesu. Basi njoo wewe na kusii, unilaanie watu hawa,
Ndio. Njoo wewe na kusihi unilaanie hawa watu,
maana wana nguvu kunishinda mimi,
Ni watu wenye nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza ili niwapige
labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu,
na kuwafukuza watoke katika nchi yao.
kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa.
Ndio. Ndio. Mstari wa 11.
Nasoma kwa jina la Yesu. Tazama, kuna watu waliotoka Misri
Kuna watu wanatokea Misri,
wanaufunika uso wa nchi.
na hao watu wanapotembea wamefunika, ni Misri wanatoka, lakini kuna kitu wamebeba kinafunika uso wa nchi.
Ehe. Ndio.
Unatiisha sana maadui zako, kwa sababu unatiisha, unafunika uso wa nchi.
Oho.
Yaani kila mahali kishindo chako kinasikika, na ndio maana, ndio sababu ya vita vyako.
Wewe. Aya.
Endelea.
Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao
Ndiyo, nilaanie hawa watu, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza.
na kuwafukuza. Mstari wa 16, 17.
17.
Maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa.
Nilaanie watu hawa. Katika ulimwengu huu wako watu ambao shetani amewaandaa kabisa kwa uchawi na uganga kulaani maisha ya watu wengine.
Yes. Amen. Kabisa. Wapo. Amen.
Na kwa bahati mbaya sana, maisha yako Mungu alivyokupangia, jinsi utakavyoanza na jinsi utakavyomaliza, kuna mahali huna budi kupita,
Kabisa kabisa kabisa.
kuna maeneo huna budi kupita, na hao utakapopita kwenye maeneo yao wanaogopa unaweza ukaharibu kila kitu, na ndio kwa maana wanajipanga kukulaani, wanajipanga kukabiliana na wewe.
Amen. Ni kweli?
Lakini nataka kukuambia, popote Mungu amekusudia kupita, utapita, wakatae wakubali, utapita.
Ay, ay, ay. Hey. Amen. Ho. Yes.
Nasema utapita.
Amina.
Wawe wameweka beria, wameweka vizuizi, wameweka vizingiti, wajipange kukulaani, wajipange kukuloga, lakini kupita, nasema utapita.
Yoyote vyovyote, ndio. Hey. Ndio. Aya. Tangazo.
Ni maneno ya Balaam mwenyewe akiwa katikati ya ibada, anasema hakuna uchawi katika Yakobo, wala hakuna uganga utakaofanikiwa.
Hey. Ndio. Hey.
Kumbe wanajua kabisa, waloge walogavyo bado utapasua, wapange wapangavyo bado utatoboa, watumie uganga, watumie uchawi, bado utatoboa vile vile.
Vyovyote. Ndio. Hey. Amen. Hey. Ndio. Ay, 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 ay. Hey. Oh. Yes.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Israeli waliamua,
Yes.
waliamua
Amen. Yes.
baada ya kujua ya kuwa ndiye aliyebadilisha hatima ya Israeli na ni tishio kwa vizazi vingi, wakaamua kumuua
Yes. Hapo. Yes.
mchawi ambao Israeli walipomuona ya kwamba huyu jamaa na roho alionayo, kila msimu wa Israeli kupenya kuelekea kwenye hatima zao, lazima ajipange njiani kuwalaani ili kubadili hatima zao.
Amen. Amen. Eh. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Walipogundua waliamua kumuua yule Balaamu mchawi.
Amina.
Na hiyo ni hukumu ya wachawi wote.
What?
Wanaojipanga kila mara kubadili hatima yako ya kuelekea kwenye ile kesho aliyokusudia Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Hii ni hukumu. Hii ni hukumu.
Kifo. Yes.
Na leo nataka nikuhakikishie, kuna watu watakata moto.
Ndio. Aya. Ho, ho.
Walio kwenye kundi la Balaamu.
Ndio.
Walio kwenye kundi la Balaamu.
Wakate moto.
Balaamu huyu alikuwa na nguvu za aina mbili.
Yes. Amen.
Nguvu za uchawi na nguvu za uganga.
Yes.
Na zote alijaribu kuzitumia kukabiliana na taifa la Israeli.
Yes. Amen.
Taifa la Israeli ni watu waliobarikiwa.
Amina.
Na hata leo mtu yoyote aliyeokoka ni mtu aliyebarikiwa.
Yes. Kabisa kabisa kabisa. Yes. Yes.
Kukubali kuachana na miungu.
Ndio.
Kukubali kuachana na mizimu. Kukubali kuachana na shetani na kumgeukia Mungu kupitia Kristo. Njia ya Kristo.
Yes.
Ni baraka.
Kabisa kabisa kabisa.
Wako watu waliozaliwa paka wanakufa wanafia kwenye dhambi.
Ni kweli.
Lakini wewe kuamua kukubali kutubu na kumgeukia Yesu umebarikiwa.
Ndio. Amen.
Kuyachukia mabaya na kuyakubali kutenda mema ni baraka.
Ndio. Amen. Yes. Yes.
Kuzaliwa mara ya pili, kuchukua sura na mfano wa Mungu Ni baraka.
Ni baraka. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Sasa shetani huwa anapambana na watu waliobarikiwa.
Amina.
Kwa sababu wale waliolaaniwa ni wako tayari kwenye himaya yake.
Ni kweli.
Anapambana na wale wanaotembea na baraka. Ili abadilishe wasiifikie ile baraka ambao Mungu amewakusudia.
Yes. Amen.
Na hiyo baraka isiishie, ili iishie njiani.
Ndio. Yes.
Mungu anataka baraka anayokupa utembee nayo paka wajukuu na vitukuu paka kizazi cha nne.
Amen. Amina.
Kiikute ile baraka uliyoitengeneza.
Amen.
Sasa shetani kupitia makundi haya maalum ya waganga na wachawi huwa anatengeneza madhabahu zinazobadilisha hatima za watu.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Hatima ya mtu aliyebarikiwa ni utakatifu, ushujaa, ushindi.
Amen. Amina. Amina. Yes.
Mpaka dakika ya mwisho.
Amen. Yes. Yes.
Shetani anachopambana, usitembee na Mungu mpaka mwisho.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Usitembee na baraka mpaka mwisho.
Ni kweli kabisa.
Kitokee chochote tu hapo njiani, wewe uanguke katika uokovu.
Ni kweli.
Urudie mambo ya zamani. Uwe na mwisho wa aibu.
Aibu. Yes.
Na mwisho huu wa aibu utakugharimu wewe, watoto wako na wajukuu wako mpaka kizazi cha nne.
Kabisa kabisa kabisa.
Ile amina unasema ni ya kusuasua.
Amen.
Kwa leo tunashughulika na madhabahu saba.
Yes. Amen.
Na tumeona madhabahu hizi saba zinajengwa.
Yes. Amen.
Na aliyekusudia kuwashambulia wana wa Israeli ni mfalme wa Wamoabi.
Ndio. Yes.
Anaitwa jina lake Balaki.
Amina. Yes. Yes.
Yeye ameshafika kwenye cheo cha ufalme lakini hataki wengine wafike kwenye cheo cha ukuu cha ufalme.
Tayari. Hataki.
Anataka waloge. Anawatafutia mtu ambaye mwenye uwezo wa kulaani na laana inatokea. Mwenye uwezo wa kuloga na matokeo yanapatikana.
Yanapatikana.
Mwenye uwezo wa kuharibu na matokeo yanapatikana. Anamtafuta Balaam.
Yes.
Na mimi naagiza yoyote wanaomtafuta ili wakabiliane na wewe, nasema wasimkute ndani ya majira haya.
Yoyote. Amen.
Wala madhabahu wanazozitafuta hawatazipata.
Amen.
Kwa sababu leo ni siku ya kushughulika nazo.
Zote.
Tushughulike nazo ama tuziache hivyo hivyo?
Tushughulike nazo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko. Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana. Funguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Zubeda Salumu.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Mwanangu alikuwa mjamzito. Nikapigiwa simu, mama, mwanao mjamzito, lakini kajifungua na hali mbaya na kifafa cha uzazi.
Kwamba akawa na kifafa cha uzazi.
Baada kabla hajajifungua alipata kifafa cha uzazi. Nilivyosikia hivyo nikabeba jiwe lile la Jumapili la
kutoka madhabahuni.
Nikaondoka nayo huko Kisarawe hospitali. Kutoka kule kwao wanapoishi Msanga kuja Kisarawe, kabla hajafika gari emblesi nikaanza kuja mimi pale, nilipoiona gari nikakimbia mbio.
Baada sasa ya kwenda ile jiwe, nini Yesu amefanya?
Sasa hivi yuko vizuri, mtoto salama,
kapona kabisa.
Kabisa.
Mtukuze tena Yesu kwa makofi mengi, ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Dorcas Agustino Laurenti.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza?
Wa kwanza, kupitia kadi ya nguzo nilivyomaliza, nilipata nafasi ya kuingia kwa baba. Nilivyoingia nilikuwa naumwa kichwa kuanzia nilivyojifungua mwezi wa 7. Kichwa kilikuwa kinapata,
Ukawa sasa unasumbuliwa na kichwa. Baada sasa ya kuingia kwa kuhani na maelekezo na maombi, nini Yesu amekutendea?
Baada ya maombi ya kuhani, hiyo hali imetoweka.
Umepona kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Jonista Prosper Shirima.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuwa na tatizo la uzazi, nikibeba mimba inaharibika.
Na uliharibikiwa na mimba ngapi?
2. Ila baada ya kuletewa jiwe la moto,
Kwamba kuna mtu sasa akaja hapa madhabahuni akakuchukulia jiwe la moto.
ndiyo mamangu mkuu alikuja akachukua jiwe la moto akanisafiria akaniletea Arusha. Nikabeba mimba haijaharibika tena na nikajifungua salama tena kirahisi.
Ukapokea ujauzito na ikawa nzima na umejifungua salama.
Tena kirahisi mtoto huyu hapa.
Hapata kuwepo na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Ruka juu, sema na mimi napokea.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Anita Maximilian.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Wa kwanza, nilikuwa na dada yangu, alikuwa ni mjamzito.
Sawa.
Alipata uchungu kipindi cha wiki 2 bila kujifungua.
Sawa.
Baada ya kuja hapa nikamuungamanisha na maombi, nikavuka naye kwenye mto wa moto. Siku hiyo kesho yake alijifungua salama.
Kajifungua salama kabisa. Ushuhuda wa pili?
Ushuhuda wa pili, toka mwaka 2021 mwezi wa 11 nilianza kuumwa tumbo.
Sawa.
Baada ya kwenda hospitalini nikapimwa, nikakuta nina uvimbe, wakataka kunifanyia operesheni, lakini nikawa
Kwamba ukaambiwa sasa una uvimbe.
Ndiyo, kwenye kizazi.
Uvimbe ulikuwa sehemu gani? Kwamba ukaambiwa una uvimbe kwenye kizazi.
Ndiyo, wakataka kunifanyia operesheni, lakini mimi nilikataa.
Baada sasa ya kufika hapa na maombi, nini Yesu amekutendea?
Baada ya kufika hapa nilikuwa nasumbuliwa na kansa na PID.
Aha, kwa maana yake ulikuwa na uvimbe kwenye kizazi ambao ulipelekea kuwa na kansa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ulipopimwa ukaambiwa kwamba pia una kansa ya kizazi.
Ndiyo.
Kwa muda gani umesema ilikusumbua?
Miaka 2.
Miaka 2.
Ndiyo.
Sasa baada ya kufika madhabahuni kwa maombi ya kuhani, nini Yesu ametenda?
Nilipofika hapa kanisani, kuhani Alinitolea unabii
kwamba katikati ya ibada ndio umefika ibada yako ya kwanza kwa nakuita hapa mbele.
Ndiyo. Baada ya hapo nikaenda kucheki.
Baada sasa ya maombi ndio ukaenda kupima tena.
Nikakuta niko salama.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 4.
Wa kwanza?
Wa kwanza namshuhudia mamangu, alikuwa anasumbuliwa na pressure. Lakini baada ya kumpelekea
Na pressure imemsumbua kwa muda gani?
Miaka 8 9 hivi.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Pressure imepona kabisa. Nilikuwa nasumbuliwa sana na pressure takriban miaka 7.
Kwa baada sasa ya maombi ya kuwa na vifaa vya kiroho, pressure imeisha. Umepona kabisa.
Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Modesti.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda moja tu. Nilikuja hapa nikiwa naumwa sana, moyo wangu umepanuka.
Moyo ulikuwa mpana.
Nilikuwa siwezi hata kutembea.
Na hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
Kwa miezi 3.
Sawa.
Lakini nilipofika hapa nikatumia vifaa vya kiroho na maombi sana na kupata maelekezo.
Nini kimetokea?
Nimepona sasa.
Uko mzima kabisa.
Niko mzima kabisa.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi kwa majina naitwa Hilda, natoka Arusha.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mimi nilipata ajali mwezi wa 4, nilianguka na gari, nilikuwa natoka Singida. Nikapelekwa KCMC, nikawekwa miguu ilivunjika kwenye goti.
Kwamba Miguu yote au mguu mmoja?
Mguu mmoja na huu mwingine ukawa umeumia, unaoza.
Kwamba ulipopata ajali mguu mmoja ulivunjika, mwingine pia ukawa umeumia sana na ukapelekea kuanza kuoza.
Mguu mmoja Baada ya kuanza kujiungamisha kwenye simu, Kwenye maombi ya Kuhani Musa, nikawa najiungamanisha, nilikuwa mimi kidogo mguu mwingine ukawa unaoza.
Maombi hayo.
Nikamwambia Yesu, na Yesu wa Kuhani Musa, naomba unisaidie.
Nini kikatokea sasa baada ya kuendelea na maombi?
Nikafanyia operation ukawa natoka usaha, sijapona. Nikamwambia Bwana Yesu nisaidie hata nauli niende da.
Sawa.
Kidogo nikatumiwa tu nauli na wenzangu huko sokoni. Nikaja huku.
Sawa.
Nilivyokuja huku, nilivyovuka mto wa moto juzi. Nikaenda nyumbani nimepona, nimeenda Tumbi juzi. Jumanne wameniambia, yani kwa ajali umepona.
Umepona kabisa.
Yani ni wewe ni mzima, hata kidonda hicho kimefunga.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Yesu Kristo atukuzwe, Mungu mkuu aliye nuru halisi. Kwa jina naitwa Mariana Kombo.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja na shukrani.
Sawa.
Kwanza natoa shukrani yangu na mjukuu wangu mmoja alikuwa amefanya mtihani wa form 6. Jana amenipigia simu, bibi nimefaulu, nimepata division 1.
Kafaulu vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Ushuhuda wako sasa?
Ushuhuda wa pili, namdhalilisha shetani. Katika nyumba yangu kuna wajukuu wawili waliumwa homa za ajabu. Mjukuu wa kwanza akatapika na kuharisha, tukamleta hapa kwa makuhani wakamwombea. Alipopata nafuu akarudia mjukuu wa pili, naye hali yake ikawa mbaya. Lakini juzi Ijumaa mamake alifungua drawer ya yule mtoto wa kiume mwenye nguo, akakuta tego ile hapa.
Kanasa tego la kichawi katika drawer ya nguo ya mtoto.
Kuna konokono na ndani wameweka karatasi, ile karatasi
kwamba lilikuwa ni tego la mauti, lakini Yesu kalitegua. Hebu nyanyua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi yenye ujazo. Ongeza tena vile vigelegele vikubwa. Ungetoa nayo karatasi, ungetoa nayo kwamba nayo karatasi ilikuwa huko Yuko humo ndani.
Wameandika nini?
Makofi tena mengine mazito na vile vigelegele vikubwa. Ongeza tena ile amina nyingine ya kutosha kabisa. Karatasi mpaka ina damu. Hebu inua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo na vile vigelegele vizito. Piga sauti, sema tego lolote la watesi, ruka juu, sema liteguliwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko,
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana. Funguliwe na ubarikiwe.